Mimi nimemwambia Danaira usifanye hivyo, unaweza ukapata matatizo. Amekataa.
Unasemaje? Alikwambia kwamba hiyo mimba ni ya nani?
Mimi mwenyewe hajaniambia, amenificha, lakini anayo kweli.
Nitakusumbua sana Naira, mpaka ukae mbali na mimi, nijiachie, nifanye mambo yangu yalionileta, maana unanichelewesha tu.
Pole sana. Lakini nikwambie kitu. Unasema this too shall pass. Hakuna marefu yasiyo na mchego. Tuombe Mungu. What? Thomas, unafanya nini sasa? Yaani wewe umeamua kuacha dawa kweli? Umeamua kuacha dawa, unakunywa pombe tena mchana wote ule, tena mapombe yenyewe makali hayo. Thomas,
I'm sorry. I'm sorry, Michael. I'm sorry. Michael, siwezi kuacha kunywa pombe. Wewe nisamehe tu kwa sababu mimi nisipokunywa pombe maana yake mimi nazidi kuumwa.
Like seriously?
Siwezi kunywa dawa tu kila siku. Au unataka mimi niende kuwa naumwa sasa? Mimi nivumilie. I'm sorry.
Naira, yaani umeniona sasa nimerudi katika hali yangu nzuri, naendelea kuwa vizuri, eh? Unataka kunirudisha tena kitandani? Unataka kuniua we mtoto, si ndio? Kwa hiyo ulikuwa unafurahi kabisa mimi nikilala tu hapa, si ndio eh?
Mama, mimi sina mimba. Nipime hapa sasa hivi. Sina mimba mimi.
Shemeji, niambie.
Unataka kunificha nini? Nimekusikia unaongea na Maria. Nimesikia kila kitu.
Shemeji, mbona mimi sikuelewi?
Anita. Anita, unifahamu vizuri. Mimi ni mkorofi. Niambie Maria yuko wapi bila kupepesa maneno, bila kupepesa macho.
Luka, nakosa amani, naumia, nashindwa kulala. Nisamehe sana, nimefanya mzaha, sikutegemea kama ingekuwa vile. Luka, naomba unisamehe sana, naomba unisamehe mbele ya Mungu, naomba unisamehe, nimekukosea Luka, nisamehe, naomba. Sikufanya vile kwa kukusudia.